Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa Kuu, siku ambapo kanisa zima liko kimya likitafakari mateso na kifo cha msalaba cha Bwana wetu Yesu Kristu kilichotuletea wokovu, kama anavyosali Padre kwa niaba ya jamii ya waamini katika sala ya mwanzo akisema: E Mungu, kwa mateso ya Kristo mwanao Bwana wetu umetuondolea mauti tuliorithi sisi binadamu wote kwa dhambi ya kale. Utujalie sisi tuliozaliwa na hali ya kibinadamu kwa maumbile, vivyo hivyo tuzaliwe na hali ya kimungu kwa kutakaswa na neema yake. Ibada ya Ijumaa Kuu ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni liturujia ya neno. Kiini chake ni simulizi la mateso ya Yesu ambayo inamalizika kwa maombezi kwa watu wote. Sehemu ya pili ni kuabudu wokovu wa dunia uliotundikwa msalabani, ndiye Yesu Kristo. Na sehemu ya tatu ni ibada ya Komunyo Takatifu. Tukumbuke kuwa Ijumaa Kuu kanisa haliadhimishi sadaka ya misa takatifu kwa sababu ni siku ambayo Yesu mwenyewe alijitoa sadaka msalabani. Jumamosi Kuu kanisa linakaa kimya likiyawazawaza mateso na kifo cha Yesu, hivyo haliadhimishi sadaka ya misa takatifu, hali meza takatifu, altare iko tupu mpaka zitakapoanza sherehe za Pasaka baada ya vijilia takatifu au kesha la ufufuko. Hapo tena sherehe zitaendelea muda wa siku 50. Katika somo la kwanza la nabii Isaya tunatafakari wasifu wa mtumishi wa Bwana aliyetuokoa kutoka utumwa wa dhambi kwa njia ya mateso makali. Uso wake uliharibiwa sana, hakuwa na umbo wala uzuri wa kutamaniwa. Alidharauliwa na kutakaliwa na watu wake, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Hakuhesabiwa kuwa kitu, lakini ndiye aliyeyachukua masikitiko yetu, akajitwika huzuni zetu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilichukuliwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea. Hakufunua kinywa chake mbele ya watesi wake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa, akapigwa kwa sababu ya makosa ya watu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake, lakini Bwana aliridhika kumchukua amemhuzunisha, akaifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, na hivyo mapenzi yake yakafanyika mikononi mwake. Kwa haki yake akawafanya wengi kuwa wenye haki, kwa kuyachukua maovu yao, kwa kumwaga nafsi yake hata kufa, ili kuwaombea wakosaji. Tumlipe nini basi huyu mtumishi wa Bwana aliyeteseka hivi kwa dhambi zetu? Hatuna chochote cha kutoa kama fidia, isipokuwa kujinyenyekesha kwake kwa moyo wa toba na majuto, kumwomba msamaha na kuzitupilia mbali dhambi zetu. Somo la pili la waraka kwa Waebrania linatuasa tumwamini Yesu Kristo, kuhani wetu mkuu, aliyeonja na kuvumilia taabu na mateso mengi kwa ajili yetu, maana yeye anafahamu taabu na matatizo yetu. Daima yupo tayari kutuombea kwa Baba. Sharti ni hili: kuyashika sana maungamo yetu tuliyoyafanya naye. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Maana yeye aliyemtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, na yalipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Injili ilivyoandikwa na Yohane inasimulia jinsi Yuda alivyomsaliti Yesu kwa busu, na hivyo kukamatwa na askari wakiwa na taa na mienge na silaha, akiwa katika bustani ya Mizeituni. Baada ya kukamatwa, Yesu alipelekwa katika baraza la Wayahudi, chombo chenye madaraka ya juu ya kidini. Baraza likaamuru apeleke kwa gavana wa Kirumi Ponsio Pilato, naye akaamuru apeleke kwa mkuu wa mkoa wa Galilaya Herode, kwa vile Yesu alikuwa mwenyeji wa Nazareti katika Galilaya. Mahangaiko hayo yote ni kwa sababu kila kundi liliona kuwa Yesu hana hatia, lakini mwisho anahukumiwa hukumu isiyo haki. Baada ya hukumu hiyo isiyo haki, Yesu alipigwa mijeledi, akavikwa taji ya miiba, akapigwa kwa mwanzi, akatemewa mate, akabebeshwa msalaba mzito, akavuliwa nguo, akasulubishwa msalabani, akafa. Nchi ikatetemeka, jua likafifia, kukawa na giza juu ya nchi, pazia la hekalu likapasuka mara mbili, naye askari mmojawapo akamtoboa ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji, chemchemi ya sakramenti za kanisa. Yesu anatendewa hayo yote kwa mashtaka ya uongo, yakiwemo ya kisiasa na kidini. Mashtaka ya kidini yalikuwa kuidhihaki nyumba ya Mungu kwa kudai hekalu livunjwe naye kulisimamisha kwa siku tatu, na pia kujiita Masiha na mwana wa Mungu. Mashtaka haya yote ni ya uongo, kwani Yesu ni mwana wa Mungu. Hata akida aliyeshuhudia kifo chake anakiri wazi, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu, yeye ni Masiha, na hekalu walolivunja alisimamisha siku ya tatu ndilo mwili wake. Kwa makosa haya kadiri ya sheria ya Kiyahudi, Yesu alistahili adhabu ya kifo, lakini kwa kuwa Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kirumi, hayakuwa makosa ya kutoa hukumu ya kifo. Ndiyo maana yakatungwa makosa ya kisiasa au uhaini, ambayo ni kujiita mfalme wa Wayahudi, kuwakataza watu kulipa kodi na kuchochea mgomo. Tukumbuke kuwa nyakati hizi Wayahudi walitawaliwa na Warumi na mfalme wao alikuwa Kaisari, na walipaswa kulipa kodi kwake. Makosa haya yote ni ya uongo, kwani Yesu alimwambia Petro aende ziwani na samaki wa kwanza atakayemshika achukue humo shekeli akalipe kodi kwa ajili yake na yeye pia. Hata walipomuuliza swali kama ni halali kutoa kodi au la, jibu la Yesu lilikuwa wazi: ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kumbe Yesu hakuwa na hatia yoyote. Ndiyo maana Yuda anasema, nimekosa kuisaliti damu isiyo na hatia. Akarudisha pesa kwa wakuu wa makuhani. Pilato naye anasema, mimi sioni kosa la mtu huyu. Kwa woga anamtoa ateswe, akisema, mimi sina hatia juu ya kifo chake mtu huyu. Ananawa mikono. Yesu kwa upendo na hiari akayapokea hayo yote, akateswa na kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Basi sisi tunapaswa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa njia ya msalaba tumekombolewa. Je, ni mara ngapi tumeukana na kutupilia mbali msalaba? Jogoo amekwisha wika mara ya tatu. Tunaalikwa kujirudi, tujiweke chini ya msalaba, kwani hatuna tumaini lingine. Japo kwao wanaopotea msalaba ni kikwazo na upuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tutazame sasa msalaba kwa imani kuu na moyo wa toba. Katika simulizi la mateso ya Yesu, Baraba anaachwa huru na Yesu kusulubiwa. Huku kuachwa huru kwa Baraba kuna maana kubwa na nzito mno. Baraba alikuwa mdhambi. Kuachwa kwake huru ili Yesu auawe ni kudhihirisha kuwa kifo cha Yesu kinawaweka huru wale wote walio katika vifungo vya dhambi watakaomwamini.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Sehemu ya pili ya liturujia ya Ijumaa Kuu ni ibada ya kuabudu msalaba. Kuabudu wokovu wetu ndiye Yesu Kristo aliyetundikwa juu ya msalaba. Msalaba ulitumiwa na Warumi tangu zamani kabla ya Yesu kwa kutoa adhabu ili kukomesha uhalifu, wizi, ujangili, ujambazi, uhaini au uasi. Mtu aliyefanya makosa haya aliteswa sana na baadaye kusulubiwa msalabani na kuacha hapo mpaka afe. Kwa Wayahudi adhabu hii pia ilitumika kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya 22 hadi 23. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utauzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, asije akatia najisi katika nchi yako akupae Bwana Mungu wako iwe urithi. Kwetu sisi msalaba ni bendera na bango la ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Msalaba ni alama ya ukombozi, ni alama ya upendo wa Kristo kwetu sisi wa dhambi. Msalaba ni alama ya maisha ya Kikristo. Msalaba ni alama ya ukombozi na umoja wa Kikristo. Msalaba ni alama ya ufuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Msalaba ni sadaka ya Yesu, ni zao la upendo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema, msalaba sio ishara ya kifo, bali uzima. Sio jambo la kutuvunja moyo, bali matumaini. Sio ishara ya kushindwa, bali ya ushindi. Nasi hatuna shaka yoyote kuinama, kupiga magoti na kuubusu msalaba ambao juu yake ametundikwa wokovu wetu, Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu halisi anayestahili kuabudiwa. Ndiyo maana mwaliko wa ibada hii unasema, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, njooni tuuabudu. Mwenye macho ya kiimani anaukaribia msalaba kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa hekima na kwa moyo wa majuto na toba, na kwa moyo wa ibada na shukurani kwa makuu aliyotufanyia Yesu Kristo, kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Kumbe sasa msalaba si tena alama ya adhabu, bali ni wokovu. Basi kama Mtume Paulo, nasi tuone fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Kristo anatuona hadi moyoni. Wakati wa kumwabudu, tujongee mbele zake tukimwomba tusamehe dhambi zetu na kumwahidi kwamba sasa tunaachana na dhambi na tupo tayari kumwamini yeye tu. Tumwombe atuondolee udhaifu wetu ili tuwe kweli wafuasi wake waaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.